Sasa tangu kufunguliwa kwa shule hapa nchini, baadhi ya wanafunzi huko Mai Mahiu wamekumbwa na msongo wa mawazo kiasi cha kwamba zaidi ya 200 kati yao bado hawajarejea shuleni na wanahitaji mshauri na washauri pakubwa. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru amezuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shule ya msingi ya Joy Vision ni kati ya shule mbili pembezoni mwa bonde lililoporomoka pakubwa eneo la Mai Mahiu. Licha ya madarasa kutoathirika sana, karibia nusu ya wanafunzi kati ya 160 wangali kurejea shuleni. Hapa madawati yakisalia tupu, na cha kutamausha zaidi ni kuwa darasa hili la sekondari msingi la darasa la nane lina wanafunzi wawili pekee.
Yesterday I was in class teaching social studies and it started raining. So there is one Nancy, her aunt died in this tragedy. She was sitting like this and looking through the window. She was like, how about it rains and this thing happens again when we are here? So it is really tormenting them. The reaction is they are sad, they are anxious, they are worried, they are not settling down well.
Kutokana na matukio ya mkasa huo, mwalimu mkuu hapa anaeleza kuwa yamesababisha wazazi na wanafunzi kuhofia kufika shuleni, ikiwemo baadhi ya walimu pia.
About 60 of them are not yet back to school.
Yes, they are not yet back. Yeah. And When I ask where they are, they are still at home.
Following?
When I call their parents, their parents telling me, tungoje tu kidogo mwalimu, next week watakuja. They are still afraid. Yes, because the school is just next to where these things happened.
Japo kwao wamejitahidi kutoa ushauri, kuna haja kuu ya mashauri kutoka nje, kwani ni kawaida muda mrefu kupitia kwa
That these rocks are not going to fall on us, no more flood water is coming.
Hata kama ni vigumu, juu wanasema tutakaaje bila hao watoto wetu, lakini tumejaribu sana kuona vile watasaidika kimawazo, na tunaomba macounselors wakuje waweze kuongea na hao watoto na pia walimu, kwa sababu hii ni jambo kuu, hata ukilifikiria unasikia kulia tu.
Aidha, athari za makovu kwa wanawachanga humsababishia mtu kuwa na tabia zilizotokana na yaliyomkumba utotoni.
Their mind are still young, so it is something that they are developing. So they saw something that went straight to their mind. So it can have some ripple effect wakati maybe watakuwa wakubwa, na sometimes wanaweza kujipata maybe wanafanya tu ama wana hiyo mambo yenye waliona inawasumbua mpaka kwa mawazo wakikuwa wakubwa.
Mita 200 kutoka hapa ni shule ya Snyder iliyopoteza wanafunzi wake sita ingali kufunguliwa, kwani iliathirika na wengi wa wanafunzi wake wanakabiliana na msongo wa mawazo.
Juu hao watoto wanastahili kufanyiwa counseling, mimi mwenyewe, walimu na hawa watoto na pia wazazi, ili waweze kuelewa na kuishi vyema.
Mambo na kusahau, mambo na kusikia tu mgurumo kidogo, wanafikiria kwamba ni ile mambo yenye ilikuwa imefanyika. And that's why maybe in one way or the other tumepata mpaka some challenges, hata wengine hawaendi mpaka shule.
Huenda visa vilivyoangaziwa hapa ni thuluthi ya uhalisia wa dharura ya kustiri mengi ili kuziba nyufa za kumbukumbu za mkasa huo.
Those graves there are actually three. Two brothers and their aunt. Yes, two brothers and their aunt. And the learners, when they have free time, they could be possibly telling each other, pale pamezikwa fulani na fulani. Na when they were closing school, those fulani and fulani were here. Opening school, fulani and fulani are not there. So it's really traumatic. Yeah, and bearing in mind that it is just behind their classroom. So when they are writing and they just peek through the window, they see fresh graves.
Magofu sampuli hii yangali wazi machoni mwa wanafunzi, japo mkasa ulitokea siku chache zilizopita. Wanafunzi hawa wanahitaji ushauri pakubwa ili kuwafaa katika siku zijazo. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo hili la Mai Mahiu kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.